Tunachokipokea hivi. Alafu unageuza hivi maksudi unajifanya ili yaone simu gani? Kwa sababu simu ina hadhi, kwa sababu mimi nakwenda tena fainali kule.
Ndio.
Nakwenda, nimekuja kwa sababu hili mnaolifanya la kizalendo ni kubwa. Tunarudisha kwa jamii kwa jambo lenye tija. Sasa sisi wakati wetu wa Tanzania kwenda kununua hizi simu. Na endapo utanunua hii simu, kwenye hii simu utapewa kadi. Kutakuwa na kadi ambayo kadi itakuwezesha kuandika ujumbe kwa yule mtoto ambaye atakwenda kupata kiatu. Maanake kila mtoto tutakayempa kiatu kutakuwa na ujumbe wa wewe ulionunua simu uliuandika. Mfano mimi hapa nitamwambia hivi, mimi nikinunua hii simu nitaandika maneno matatu. Focus, focus, focus.
Ndio.
Maneno matatu?
Matatu.
Focus, focus, focus. Kwa nini nimeamua kuja na maneno haya? Yatamtia nguvu. Kama kiatu unacho, uwanja tayari serikali viwanja vya wazi vipo. Tecno amekuwezesha kukuletea kiatu chenye tija. Wewe kazi yako ni moja, ni kufocus, kuacha maneno ya pembeni. Kama mimi niliweza kujenga gorofa la bilioni 1.4 kwa kutumia msemo huu tu, focus, focus, focus. Miezi 9 nimejenga gorofa. Kwa hiyo na hakika mtoto huyu anakwenda kuandika, kutengeneza ndoto yake ya kesho kwa kutumia msaada huu mdogo. Kwa hiyo maneno utakayoandika wewe ambaye utanunua hii simu ya Tecno Spark 20, utamwambia maneno mazuri ya kumjenga ili kuweza kufikia malengo. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu tunakaa nao mitaani, unasikia mimi nasaidia, mimi nasaidia. Yaani mwanaume unasimama, unakaa kwenye media kama hivi, unafurahia, unaambiwa nitamsomesha mtoto wako. Alafu mwanaume mwenzio anakuambia nitamsomesha mtoto wako form 5 na form 6. Unajiuliza utalipa nini? Yule alipaswa kusema nitaisaidia Tanzania. Kama Tecno mnavyosema, tunakwenda kusaidia Watanzania. Sio mtu unakuja unasema nitamsomesha mtoto. Kuna mtu mmoja amekaa analegea, mwanaume anakaa kwenye kiti eti nimepata pongezi kuwa huyu bwana anakwenda kumsomesha mtoto wangu. Wewe mwanaume mwenzio anakwenda kumsomesha mtoto wako, utamlipa nini?
Hapo sasa.
Alafu mwanaume mwenyewe mweupe na tunajua sifa zao. Sasa utamlipa nini? Lakini angalia Tecno leo tumekuja kwa staili gani? Tunakwenda kusaidia vizazi vyetu. Sio mmoja hapa. Hatusemi individual, tunasema group. Maana tukifika uwanjani tukiwakuta wanacheza wote, nchi nzima tunaenda kuwapa viatu. Na mimi nitakuwa ushuhuda katika hiyo mikoa ninayokwenda, na kwenda kuhakikisha kila kijana mwenye kipaji anaandika historia kupitia Tecno. Nyinyi watu wa nguvu kabisa. Mungu awape maisha marefu. Na light Tecno ningekuwa na nyinyi mapema. Kwa hichi mnachokifanya ningeweza kujenga gorofa moja, kwa sababu watoto wenye vipaji wajikae waishi.
Amina.
Kwa sababu mmeshafungua nyinyi, mmeshafungua.
Umeshafungua njia.
Kwa sababu gorofa moja ni bilioni 1.3. Nyinyi mnasambaza viatu nchi nzima. Nikienda kujenga gorofa Morogoro, tofali bei rahisi pale. Nyinyi mkiwapa viatu, mimi nachukua nawaweka sehemu. Wanawake wana uhakika wa viatu. Alafu nina uhakika ya simu kwa rekodi wanavyocheza mimi mwenyewe. Na post uraiani. Mama anaona Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Anasema hawa kushika mkono. Kwa hiyo watu mkiona mnabarikiwa Tecno wasishangae. Mnabarikiwa kutokana na matendo mnayoyafanya yanaleta tija kwa jamii. Mungu aendelee kuwahifadhi, Mungu aendelee kuwatunza Tecno. Na nina uhakika kwenye finali Airtel na Tecno twendeni pamoja. Twendeni pamoja Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Tukaiangalie finali, kwa sababu baada ya miaka miwili na sisi tunaandaa mashindano haya, pengine watoto ambao wanakwenda kuvaa hivi viatu ambao vimetolewa na msaada wenu Tecno, pengine ndio miongoni watakuja kushiriki AFCON 2027 huko 28. Lazima tujivunie leo, tusisubiri kesho. I'm so proud of you. Kikubwa tununue simu. Maanake ukinunua simu kuna mchango wako unakwenda kununua kiatu. Maanake CSR imefanya na Watanzania kupitia Tecno na muunganiko wa Airtel. Mungu awape maisha marefu. Ndugu wa Tanzania, kama mtu ana swali lolote, nimesikia kuna watu wanasema nazindua nyumba mwezi wa 9. Huwezi kuzindua nyumba kama unashirikiana na watu ambao hawarudishi kwa jamii. Mimi nikisema nazindua nyumba mwezi wa pili, nashirikiana na watu ambao wanarudisha kwa jamii.
Ndio.
Kuna baraka. Nyumba sio kwapa, useme kila mtu anao, tena gorofa. Gorofa sio kwapa. Bilioni 1.3 inapatikana kwa baraka za Mungu. Baraka zinapatikana wapi? Kuzishika watu, kuwashika watu wenye uhitaji. Kama Tecno wanavyofanya, wanawashika watu wenye uhitaji. Watu wenye uhitaji watu gani? Vijana wana vipaji. Mkaona vipaji visife hivi. Uongo kweli?
Ndio.
Vipaji visife. Rais amesha play part yake. Viwanja kila siku tunaona vinajengwa. Natakiwa makampuni waige mfano wa Tecno jamani. Rais amesha play part yake na sisi tumuonyeshe tunamsupport. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa na akili timamu, najua kesho ni siku yako ya birthday, siku yako ya kuzaliwa. Sisi kama Tecno tumeungana na Airtel, lakini kupitia simu hii ya Tecno 20 Spark Tunaenda kurudisha fadhila zetu ya yale mazuri yaliyofanya kwa jamii yetu ya Kitanzania. Watoto wenye vipaji tunakwenda kuwapa viatu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday mama. Happy birthday, Mungu akutunze, Mungu akupe afya. Sisi kama Tecno tunaungana na wewe kuhakikisha tunaokoa vipaji Tanzania. Kwa pamoja inawezekana. Kwa pamoja? Kwa pamoja?
Inawezekana. Inawezekana.
Waandishi ninyi ni wazalendo, kwa pamoja? Kwa pamoja?
Inawezekana.
Kwa pamoja?
Inawezekana. Inawezekana.
Tecno 20 Spark imewezesha hichi, na sisi tunakwenda kufanya uwekezaji huu kwa vijana wenye tija. Asanteni sana.
Asante sana.
Na kusomeshia mtoto wako.
DC Samadi Reference Msomi Koli Saboni. Reference Msomi Koli Saboni.
Karibu sana.
Yeah, asante.
Kwako hapa unacho njoo hauna njoo?
Wekeni.
Niweke kumbukumbu. Tecno ni kampuni ambayo imedhamini AFCON, kwa sababu nilipokuwa kule nimeona kwenye zile screen pale Tecno, nikasema hii ndio simu. Kabla ya mechi kuanza, mle ndani kuna screen kubwa kama kwa Mkapa hapa kuna screen kubwa pale pale, mdhamini ana rotate. Nikashangaa jicho lilikaa kama sekunde mbili, Tecno linazunguka hivi taka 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 paku paku taka taka. Sasa hizo unaona hapa nimetua moja kwa moja na Emirates nikitokea Ivory Coast, lakini tulitua Ghana, tukaanguka Dubai, nimekuja moja kwa moja hapa. Nilipopokea simu ya jambo hili la kizalendo la kuinua vipaji, nikasema hapa hakuna haja ya kupapasa kusema niende nyumbani sijui nikapumzike, hivyo vitu sio vya kufanya, kwa sababu mnachokifanya hii naweza nikasema ni zaidi ya CSR. Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akionyesha watu, nendeni tukawashike mkono wenye uhitaji. Nimekaa Ivory Coast takriban wiki moja na nusu, nimetaani. Kwa hili niwaambie Tecno, hongereni kwa muunganiko wenu na Airtel. Tunakwenda kuokoa vipaji na tunakwenda kutengeneza future ambayo italeta tija kwa taifa letu. Pongezi kwenu, hongereni sana ndugu zangu waandishi.
Asante sana.
Tunaposema CSR ndio hii, tunakwenda kuzunguruka nchi nzima, nikiwemo mimi mteule pekee kwenye kampuni bora ya Tecno nchi nzima, kuhakikisha tunawafuata watoto mtaani, wale ambao wanacheza. Mnakumbuka michezo yetu ya zamani, mpira wa marailoni ule? Basi kuna vipaji vipo kule, basi tunakwenda kuvifuata kuhakikisha tunakwenda kuhakikisha wanapata viatu vinaweza kuwasaidia kutimiza ndoto zao, kwa sababu hata Samatta nimekaa nimeongea naye Ivory Coast, Msuva aambia nilikuwa na ndoto kubwa, leo ndoto yangu imekamilika na umri wangu ukiwa unaenda jioni. Samatta anasema maneno hayo. Laiti kungekuwa watu kama Tecno mmejitokeza mapema, manake mtu kama Samatta au Msuva tungeweza kuwatumia muda mwingi, lakini walipambana na familia zao, hela kidogo nunua ugali, hela kidogo kidogo nunua socks, nunua mkate. Lakini Tecno wangekuwepo, tungekuwa na kina Samatta wangapi?
Wengi sana.
Sasa kupitia kampeni hii ya kwenda kuibua vipaji na kwenda kuvitunza vipaji, kwa msaada huu wa viatu tunakwenda kutunza vipaji vyenye tija Tanzania.
Kabisa.
Niwaambie tu sasa, hii kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu Tecno na Airtel wao wameungana kupitia Tecno 20 Spark. Sasa sisi tunashiriki vipi? Ni sehemu moja tu kuunga uzalendo huu, ni sehemu moja kuhakikisha tunanunua simu hii ya Tecno 20 Spark. Niwaambie tu, mimi nilikuwa naishika wakati madam unaongea kitu kimoja, wote mmesahau kukisema. Wewe umezungumza kuhusu GB ukinua, wewe umesema kuhusu upana wa kioo, kamera yake, lakini smoothly unapoishika, yani sio tu nyepesi, lovely one, una feel umeshika simu.
Nyepesi.
Unajua kuna watu tunashika simu tunashika hivi, nikwambie tu hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu muonekano simu haina, lakini angalia hii 20 Spark Tecno, yani unashika una comfortable. Yani ninaweza hata nikiwa nimekaa, kwa sababu nimekaa mi VIP, nilikaa benchi moja na wachezaji wakubwa kule. Utaki ulikuwepo?